Leo nimekwambia kwamba we'll get more birth in the future than what we have lost in the past. Tutapata mambo makubwa baadaye kuliko yale tuliyoyapoteza huko nyuma. Hebu mshike jirani yako, mwambie yako mambo makubwa yanayokuja mbele yako, usiyahesabu yaliyopotea. Angalia yanayokuja na uwe tayari kuyapokea. Unajua kuna wakati mtumishi wa Mungu, Bwana anakupitisha mahali ili utakapofanikiwa ujue namna ya kuenenda, ujue namna ya kutembea, ujue namna ya kuselekti marafiki. Sio kila rafiki anafaa kwenda na wewe safarini. Kuna rafiki ambaye anapaswa kusindikiza wewe mpaka Uyole, akifika Uyole arudi. Kuna rafiki ni mpiga debe tu, anapiga debe stendi, yeye hata hajawahi fika Dar es Salaam, lakini anasema umekuja kukata tiketi ya Dar? Ndio. Unaishia wapi? Anavifahamu vituo vyote, lakini hajawahi enda. Haleluya, haleluya. Mungu anapotaka kukubadilisha, anapotaka kukuinua, anatengeneza faraja. Lazima akufariji. Inawezekana una mtoto mlemavu, hajatembea miaka kadhaa, hawezi kufanya chochote. Nataka nikwambie mchana wa leo, yupo atakaye kufariji. Umebeba mtoto miaka mingi, unatembea naye, hajawahi kuongea. Nilikuwa pale Kyela, kanisa moja pale Kyela, tulipokuwa tunaomba, Mungu akashangaza sana. Kuna mwanamke alimbeba mtoto, mtoto ana miaka 9, hajawahi tembea, hajawahi ongea, yuko mgongoni, anabebwa kila siku. Niliposema tamka hili neno, yule mwanamke alipotamka, ghafla yeye akajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtoto akajifungua kwenye kitenge kwa namna gani mimi sijui, ile mbeleko ikadondoka chini, mtoto akaanza kutembea, mtoto akaanza kutembea, mtoto akaanza kutembea. Kwa Yesu mimi nakwambia lazima akufariji, maana yeye ndiye mwenye faraja. Wanaposema uwezi, unasema naweza kwa jina la Yesu, kwa sababu yuko anayekufariji. Wanaposema hutafika, unasema nitafika kwa jina la Yesu, maana yupo anayekutia nguvu. Usihangaike na vitu, hangaika na mtu Yesu, na mtu mmoja Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, aliacha kila utukufu kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tuokoke. Hangaika na huyo. Kuna watu wanahangaika na maneno. Mimi nakwambia watu wanayo maneno. Wewe hangaika na neno la Yesu tu. Liangalie neno, usiangalie hayo, yanapita tu. Ni sana upepo. Nilikwambia siku ya kwanza kwamba ukipepeta pumba inadondoka chini. Mchele ukidondoka chini lazima uokote urudishe kwenye ungo. Hata kama alianguka yule dada, wewe ulianguka, kaka ulianguka, tunakurudisha kwenye ungo. Unachanganyika na mchele mwingine. Watu hata hawakuoni kwamba uliangukaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Iko nguvu ya matumaini kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mwenye, wanasema you can lose whatever, lakini don't lose hope. Yaani unaweza ukapoteza kila kitu kwenye fahamu zako huko duniani, maisha yako yakaharibika, lakini usipoteze matumaini, usipoteze matumaini, maana kwenye matumaini iko faraja. Usiseme mimi nimeugua miaka mingi sijapona, nimeombewa sana sijapona. Usipoteze matumaini, yuko mwenye faraja. Ipo siku atakufariji, atakuchekesha. Sijui nini, mimi nawaachia na kanisa lao. Nimeenda miaka yote naona sifanikiwi. Nataka nikwambie, unaweza usifanikiwe kwenye huko unakoenda zaidi ya pale ulipofanikiwa. Nakwambia Mungu siku zote anawaza mambo mazuri kwetu. Hajawahi kuwaza mabaya. Anawaza kutufanikisha. Watu wanasema, watumishi, mitume na manabii siku hizi wanahubiri tu, sijui kwa nini umefunguliwa, umepona, umepata nini? Sijui wewe utapata vitu mpaka ujishughulishe. Tunasema kama Yesu hakutangulia kwenye shughuli yako, utafanikiwa? Haleluya. Kwa Yesu liko tumaini. Mgonge rafiki yako namna hii, mgonge namna hii, mgonge, mwambie kwa Yesu liko tumaini. Gonga, gonga, mgonge hivi. Mwambie kwa Yesu kuna liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini. Usikate tamaa, usikate tamaa. Haleluya. Mwambie usikate tamaa.